Ulipotukuzwa kwa sababu ya Yesu kuwa tayari kwa ajili ya mwanadamu apate ukombozi, alionyesha fadhila ya mapendo. Alimpenda mwanadamu na mabaya yake yote, maovu yake yote, ili baadaye aje auone utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa kufa pale msalabani, fadhila ya mapendo ilijidhihirisha kwamba sisi tulio waovu tu rafiki wa Yesu, na rafiki wa kweli yupo tayari kutoa maisha yake kwa ajili ya huyo rafiki yake au huyo jirani yake ili asipate kupotea. Ndivyo alivyofanya Kristo. Alitaka sisi rafiki zake, akautoa uhai wake ili sisi tusipotee, tuweze kuwa na uzima wa milele. Alionyesha upendo, maana yake fadhila ya mapendo ilijidhihirisha. Kwa hiyo, kwa kuyaenzi mapendo yake, Kristo anatuhakikishia wakati wote mwendelezo wa furaha katika maisha yetu ya kila siku, mwendelezo wa uzima katika hija yetu hapa duniani mpaka pale tutakapouona utukufu wa Mungu. Rejea Yohane sura ya 1 aya ya 14. Kwa hiyo wapendwa, Kristo ndiye mtawala aliyekuja duniani sio kwa lengo la kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Yesu alipokea mateso, hatimaye kifo kwa ajili ya mimi na wewe tupate wokovu. Alikufa pale msalabani ili mapenzi ya Baba yake wa mbinguni yatimie na upendo wake kwetu udhihirike. Ni kwa njia ya utii wake ukombozi wetu ulitufikia. Kwa njia yake tumepata kurudishiwa na kurejeshewa hadhi yetu ya kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, tukio zima la kumuinua nyoka wa shaba na kumtazama kwa imani na kisha kupona linaashiria sadaka ya Kristo mwenyewe ambaye aliinuliwa juu ya msalaba ili kumkomboa mwanadamu aliye dhaifu, aliye movu, aliye mbaya, aliye mdhambi. Kitabu cha Hesabu sura ya 21 aya ya 4 hadi ya 9. Kwa hiyo kwa kuongozwa na unyenyekevu wa Kristo mwenyewe, Mtume Paulo aliwataka Wafilipi kuimarika katika maisha ya umoja huku wakinyenyekea, wakinyenyekeana wenyewe na kuhudumiana kwa mapendo. Nasi leo tutambue msalaba ni onyesho la upendo wa Mungu kwetu. Msalaba utuvute kwa Mungu na kuacha ubaya, kuacha uovu, kuacha dhambi na kutowajibika kwetu, iwe katika familia zetu au iwe katika kanisa. Msalaba unatengeneza familia mpya ya Mungu. Ndio maana unavyopita msalaba katika parokia yetu, watoto watabatizwa na baadhi yetu watarudi katika masakramenti, maana yake wanaundwa upya kama wana wa Mungu. Wako watu wengi ambao ni adui wa msalaba wa Kristo. Hao mwisho wao ni motoni. Wanaona fahari juu ya mambo ambayo wangepaswa kuyaonea aibu, ila wanayafurahia na kushikamana nayo.